So Diva the Boss Lady yupo serious sana sasa hivi na ndoa yake. And of course kama hufahamu, jana bwana Diva kafunga ndoa. Na ni ndoa ambayo watu wengi hawakufahamu na hawakuamini kitu ambacho alikiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu yeye aliposti tu video ambayo ilimuonyesha amevaa shera na watu wakajua kama Diva anafanya tangazo au kuna vitu fulani hivi ambavyo anavifanya vya kutangaza biashara na sio ndoa ambayo alizungumzia. Sasa leo bwana kuna sherehe ambayo anaifanya maeneo ya Mbezi, and of course amewaalika watu wengi sana ambao wamehudhuria kwenye hilo tukio lake. Ni sherehe ya ndoa ambayo ameifunga jana, kwa sababu jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti hii video hapa ambayo ilikuja kuwashtua watu wengi na kuandika kwamba siku ya jana nimefunga ndoa ya Kikristo kimya kimya. Miezi mitatu iliyopita nilikuwa na attend kanisani kwa mafunzo, mnanijua vizuri, kiki sio vitu vyangu. What you see is what you get. Had enough wanted to be this way. I said yes to the love of my life, Mrs. L from German with love. And of course huyo ambaye amemuoa ni mzungu, ni Mjerumani, yeye mwenyewe anafunguka hivyo. Na ukipita kwenye page yake Instagram utaona hii picha ambayo ameiweka hapa inaonyesha huyo ndiyo Mjerumani ambaye anamzungumzia, na aliandika no caption needed. Leo ataona asili ya Tanga, Vigoma kwa yote saa 8 hiyo, wageni waalikwa tumeanza kuwapokea. Thanks a lot guys, nashukuru kwa simu na kunipenda na kunisupport. Feels amazing. Location ni kwa Msuguri, kwa mamangu mdogo, shughuli ni watu na watu ndiyo nyie. So Diva the Boss Lady kuna namna ameamua kuposti muonekano tu wa chini, hajataka kuposti muonekano wa sura wa huyo Mjerumani wake ambaye anamzungumzia. Unafahamu labda Mjerumani mwenyewe hataki kuonekana kwa sababu ni vitu ambavyo ameamua kuvifanya private, kwa sababu jana pia ameandika amefunga ndoa kwenye kanisa na watu wengi hawakufahamu hiyo ndoa ambayo amefunga. Sasa kitu ambacho mimi nimejiuliza, unajua Diva alikuwa kwenye ndoa na Abdul yule shehe, si ndio? Au anaitwa mganga, tunaweza tukasema hivyo. Sasa kitu ambacho sisi tulikuwa tunakifahamu ni kwamba kuna mapishano ambayo aliendelea, lakini hatufahamu na hatutambui kwamba yule Abdul alitoa taraka of course kwa Diva the Boss Lady. Lakini sasa hivi Diva anaonekana kuolewa na mtu mwingine kabisa, huyo Mjerumani. Lakini pia kitu ambacho watu wengi kimewashangaza, amefunga ndoa ya Kikristo. So hii ina maana gani? Kwa sababu mara ya kwanza aliolewa kwenye ndoa ya Kiislamu na yule mchizi, na I don't know kama alibadilisha dini au ilikuwa vipi, lakini sasa hivi ameolewa kwenye ndoa ya Kikristo, si ndio? Na unaweza kuona namna ambavyo hilo shera ilimtoa kinoma noma na alipendeza, yani was amazing hiyo siku ya jana. Kuna namna alitoka vizuri kabisa na hilo shela ambalo alilivaa. So ukipita pita sasa hivi utaona watu wengi wanaizungumzia ndoa yake ambayo ameifunga siku ya jana. Ukipita kwenye sehemu comment utaona comment za watu wengi ambao wanazungumza kuhusiana na ndoa yake, na pete pia ametuonesha, lakini hatujaona zile picha ambazo zinaonesha Diva labda akivalishwa pete. Hizo ndizo ambazo watu wengi walikuwa wanatamani kuziona, kwa sababu ndio ushahidi tosha kabisa kuonesha wananzengo kwamba kweli Diva kaolewa au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. So ukiachana na hivi vitu ambavyo ameviposti, of course siku ya juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti hii picha na kuzungumzia hiyo ndoa ambayo ameifunga siku ya jana na sherehe ambayo inafanyika siku ya leo. Aliandika, natarajia kufunga ndoa ya Kikristo miezi mitatu ijayo na mwanaume ambaye ni Mjerumani. Ni swala ambalo nimelifikiria for a very long time na ni mtu ambaye alikuwa na mimi miaka 5 iliyopita kabla ya kuamua kuolewa, ila sasa down to the new era. Kwenye ndoa yangu ya Kiislamu I was very faithful. I did everything but now I deserve better. Kuna vingi nimegundua kwa watu wa karibu na mwanaume huyo niliyekuwa naye ambaye he will never change. Kwanza muongo, msaliti, playing like victim in every situations, but he is good at playing games. Issue ya wanawake ndiyo usiseme ese. So far unaweza kuta ana ndoa 10 za kutia ubani. He is a lion to the maximum. I know myself, I know thamani yangu kama mwanamke, kama Diva, and as a brand, as a celebrity as well. I had enough. So done. Speaking of mtu anaenda niona ni mtu na nusu, anaenda nioa, ana roho na utu, lakini pia ni mtu ambaye ndugu zake ni watu wema sana, si mtu wa mapichapicha na hana skendo chafu na za wanawake kila kona. He is a man and a half and he true cares for me. Hata nilipokuwa katika ndoa alikuwa rafiki mwema, ananijali kwa kila niliyopitia, si muongo, ni mtu muwazi. Time to start a new life. So baada ya kuandika hivi, watu wengi waliona kwamba labda Diva anataka kuvunja uhusiano wake na yule shehe, of course, yule Abdul, si ndio? Ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wamekiona. And of course sasa hivi Diva bwana ameamua kutupatia kile kitu ambacho alikizungumza, kwa sababu kafunguka hapo, kafunga ndoa sasa hivi, na ni ndoa ambayo inaonekana bado inahitaji kuchangamshwa, kwa sababu nimeona kawalika waandishi wa habari, watu wengi wahudhurie kwenye hiyo ndoa, sherehe ya ndoa ambayo inafanyika siku ya leo na itakuwa ishafanyika tayari, kwa sababu alitangaza kwa muda mrefu sana sana sana. So video nyingi sana ambazo amezipost akiwa na sherehe yake, na kama hii hapa aliandika, hey guys, sorry, yani simu nyingi sana, too busy, naandaa sherehe, mnisamee tu na asanteni sana, hongera nimezipokea mimi na familia yangu na mume wangu Luciano au Lu. Sherehe inakuja ziko tatu, ya ndugu jamaa na marafiki, sherehe katika meli ambayo nilihitaji sana katika katikati ya bahari, na mume wangu amenipatia kila hitaji la moyo wangu. Kesho tutaanza mjasiri hacha siri wala Tanga wenzangu, kesho kwa odo wangu mamangu mdogo Kimara Mbezi Msuguri huko, Watanga wako standby, mtoto wao kaolewa, lazima tuicheze ngondo, akaandika hivyo, si ndio? So you can see namna ambavyo Diva amejiandaa na hiyo ndoa yake, na ndoa yake namna ambavyo ina shine, yani ina shine sana. Nimepita kwenye comment section, nimeona watu wengi wameandika, kama wameandika kesho lazima nicheze ngondo Diva wangu hongera na ikawe heri jamani. Huyo alikuwa ni Saleh Classic akija kumjibu amen, huna na kutumia invitation soon soon, invitation yangu my G congratulations, akamtajia hivyo. Huyo alikuwa ni D-Fight ambaye amekuja kuandika tena kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwingine akaja kuandika mwendeshaji wa kipindi cha mapenzi ila mapenzi anamtesa. Sawa, lakini kwa nini utudownloadie picha ya pete ya mzungu from Google? Diva ni kwa Wesma hii, kuna Wakristo wanafunga ndoa sasa hivi. Haya, hongera, usini block, akaandika hivyo. Sema umepata kafursa ka kutangaza biashara ya magauni ya harusi. Kwa Resma hakunaga ndoa. You can see. Huu ni utaratibu mwingine kabisa ambao watu wanajiuliza, kwa sababu yeye kafunga ndoa ya Kikristo na kawaida ya Ukristo kwa Resma hakuna ndoa kama ambavyo watu wameandika hapo. So I don't know ni kanisa gani ambalo amefungisha ndoa, mimi sifahamu. Kwa upande wako nadhani Diva kweli kafunga ndoa au inakuwaje au imekuwa kwa vipi? Na hivyo mambo ndivyo ambavyo yanaendelea huko Kimara kwenye sherehe ambayo ameandaa siku ya leo. Make sure subscribe na turn on notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.